Duniani kote kazi ya useremala bila shaka ni kazi ambayo kwa kiasi kikubwa watu wengi hufikiri kwamba ni kazi ya kiume kutokana na wanaume kutamalaki katika fani ya mafundi seremala. Nchini Uganda vile vile wanaume ndio wanaoitawala kazi hiyo. Hadi sasa idadi kubwa zaidi ya Waganda wanaotafuta na kufanya kazi katika karakana za samani ni wanaume. Hata hivyo, kuna ongezeko la hatua kwa hatua la uwepo wa wanawake ndani ya karakana za useremala. Katika kiwanda cha samani cha Mayondo kilichoko nje kidogo ya mji wa Kampala, Anet Nekesa pamoja na Dorin Naiga wanajituma vya kutosha ili kufanikisha kwa ufanisi kazi yao. Kwa wanawake hawa, kazi hii sasa ni sehemu ya maisha yao ya kila siku.
Kyenjizeemu kale ekyamaanyi abakyala obutatya.
Jambo muhimu nimejifunza ni kwamba ni wakati wa wanawake kuacha kuogopa kufanya kazi fulani tukidai kwamba ni kazi ya wanaume pekee. Ikiwa bado tuna hofu, hakuna kazi tunaweza kufanya. Pia ninawashauri wazazi kuondokana na tabia ya kuwazuia watoto wao kuhusu kazi ambazo wangependa kufanya. Mara nyingi mtoto wa kike anaweza kupenda kufanya kazi fulani, lakini akazuiliwa kwamba hiyo kazi ni ya wanaume.
Byokola okola ng'ebyabasajja.
Wanawake hawa ngangari wanafanya kazi kwenye mashine za kuranda na kuchana mbao, wanazichonga kwa ustadi, na kupitia kazi kama hii wanaweza kumudu maisha yao na ya familia zao. Baadhi ya wanawake pia hufanya kama wasimamizi, lakini baada ya kuvuka viunzi. Ingawa bado kuna idadi kubwa ya wanaume, wanawake hawa na wengine wamepewa nafasi kufanya kazi hapa, kazi ambayo awali ilionekana zaidi kuwa ya wanaume waliochukuliwa kuwa wenye misuli na nguvu.
Vile naangalia dunia, vile natembea, sidhani kama kuna kazi ya mwanaume sasa. Kazi yote na mwanamke anaweza fanya. Nadhani umeona wanawake vile wanafanya, kila mwenye anayo mashini yake yuko super kabisa.
Omulimu gwange ngwenyumirizaamu okuba nga mpulira bulungi okuba nga ngukola era
Ninajivunia kufanya kazi hii na ninahisi vizuri nikifanya kwa sababu inawafanya watu kuniheshimu licha wengine kufikiri kwamba ni kazi ya kiume. Mtu yoyote anapoingia katika karakana hii na kutuona tukifanya kwa mashine hizi anashangaa. Hilo linatufurahisha kama wanawake na kutuonyesha kwamba tunapiga hatua.
like kirina we kituteeka maaso.
Useremala unahitaji bidii na kujitolea. Ni muda wa saa 7 mchana kwenye jua kali, lakini Olivia Naiga pamoja na wanawake wengine wako kwenye kibanda cha samani cha Nsambya. Kibanda hiki ni kituo mashuhuri cha samani katika mji wa Kampala. Kipindi cha nyuma, wanawake pekee ambao ungeweza kuwakuta ndani ya kibanda hiki wakifanya kazi ni wale waliojipatia riziki kwa kuuza chakula. Lakini sasa wanawake kama Olivia na wenzake wamefungua ukurasa mpya.
Nze ndi single mother, naye
Mimi ni mama anayeelewa watoto wangu peke yangu, na idadi kubwa ya wanawake hapa pia wako kama mimi. Kazi hii inatuwezesha kulipia mahitaji yetu na ya watoto wetu. Ni kazi isiyo rahisi kwetu kama wanawake, lakini tunaifanya kwa sababu tuna familia na tunayo majukumu. Ndiyo sababu wengi wetu tunaifanya.
ensonga lwaki abasinga obungi twewaayo.
Licha ya baadhi ya wanawake bado kuwa na hofu ya kuifanya kazi kama hii, hatua ya wanawake hawa inaashiria kuongeza juhudi za ukombozi wa wanawake, usawa, pamoja na kuchangia pakubwa katika kubadilisha mtizamo wa wanawake wengine kuhusu kazi mbalimbali na kuwa mfano wa kumvutia mtoto wa kike.